Wengi wanahisi wanajua vile wanavyovitaka katika maisha, lakini unakuta unahisi kwamba kitu fulani unakitaka kwenye maisha, ukishakipata kile kitu, mwisho wa siku unaona kwamba si kitu sahihi ambacho ilibidi uwe nacho. Unakuta muda mwingi mawazo au kile kitu ulichonacho ndani yako kilipelekeana na mawazo ambayo yalijengeka kutokana na watu mbalimbali ambao wamekuzunguka au ambavyo wanaishi, wewe pia ukajikuta umekuwa kwenye mlolongo ule na ukahisi hayo ndio maisha ambayo ulikuwa unayataka kuyatimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajuaje sasa kile unachokitaka? Utajua kile unachokitaka pale ambapo utahusiana na yeye aliyekuumba na yeye aliyekufanya wewe kuwa, kwa sababu yeye ndo ana sababu ya kukuumba wewe na yeye ndo ambaye anajua kwa nini amekuweka kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimkabidhi yeye moyo wako, wewe ukaweza kujifunza, ukaweza kurenew mind, ukaweza kupata maarifa kuhusiana na neno lake. Biblia inasema jueni kweli nayo kweli itaweka huru, tena huru kweli kweli. Na hiyo kweli ni nini? Hiyo kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anakuwa anajiexpress ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajua tunachokitaka pale ambapo tutahusiana na yeye ambaye alitufanya sisi kuwa. Tukishajua yeye alitufanya sisi kuwa ana lengo gani kwa ajili yetu sisi, ndipo tutaanza kuliishi na wengine pia watanufaika kulingana na ule upekee ambao Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha msingi, pale utakapopata maono usibweteke, eh? Jitahidi kuweza kupata taarifa mbalimbali, jitahidi katika kuweza kujitoa wewe kama wewe. Mapato yako, kile ulichonacho, jitoe katika kuweza kujifunza, jitoe katika kuweza kupata vile vitu ambavyo ni vya msingi, vitasaidia ile mbegu iliyoko ndani yako iweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema palipo na roho ya Mungu hapo ndipo penye amani, eh? Yes. Anasema pia fear of God is a source of wisdom. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwa maana kadri utakapozidi kumcha Bwana na kumtafuta uso wake, yeye ataonekana kwako. Na yale maono aliyoweka ndani yako yatazidi kuwa clear. Utazidi kuona picha ambayo ni safi zaidi na utaiendea katika hiyo. Pia Biblia inasema kwamba karama za Mungu hazina majuto, kwa maana ndani yako hutakuwa na majuto aina yoyote. Kila utakapokuwa tu unapiga, basi utakuwa na assurance, utakuwa na uhakika ndani, kwa sababu Holy Spirit utakuwa na Roho Mtakatifu utakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tutakuwa huru ndani ya Yesu Kristo. Mistakes mbalimbali zikitokea, makosa mbalimbali yakitokea, bado tunatumaini ndani yetu kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi na amesema hajawahi kutuacha wala kutupungukia.